Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Wote tunafahamu ya kwamba star Bongo Flava Diamond Platnumz ametajwa kwenye list ya wakali wa muziki wanaowania tuzo ya BET mwaka 2021 kipengele cha Best International Act, na kama ulikuwa fahamu, hiyo ndio habari. Lakini sasa tuzo hii imeonekana pia kuleta maneno maneno kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake, wengine wakisema ni vizuri kumsupport Diamond, huku wengine wakisema hawamsupporti Diamond na wako tayari kuwapiga kura wasanii wengine ambao wapo kwenye kategori yake, wakiwemo wale wasanii kutokea Nigeria, kwa sababu ndani ya tuzo hii wakali wengine ambao wamo ni Wizkid na Burna Boy wa Nigeria, pamoja pia na wasanii wengine wakiwemo Aya na Kamaru wa Ufaransa, Emicida wa Brazil na wengine akiwemo Young T wa UK. Sasa tuzo zinatolewa tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Baada ya maneno maneno yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa, kukiwa na timu zinazosema support Diamond kumpiga kura, wengine wakisema hawata support Diamond. Mwisho wa siku watu walikuwa wanatamani sana kusikia kauli kutokea wizarani, hasa kutokea kwa waziri mwenye dhamana na sekta ya sanaa, yani waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa. Na leo waziri kwa mara ya kwanza amefunguka na amesema haya ambayo nakufahamisha hapa. Naomba nimnukuu alichokizungumza waziri Bashungwa. Anasema ushindani wa ndani ni wa afya kwa sanaa yetu, kwani unahamasisha ubunifu na kuongeza thamani kwenye kazi za sanaa. Inapotokea ushindani ni baina ya Mtanzania mwenzetu na watu wa nchi nyingine, ushindani tunauweka pembeni na kutanguliza uzalendo, tukitambua ushindi wa Mtanzania mmoja na sifa kwa taifa lote la Tanzania, hususan tasnia husika. Nampongeza Diamond kwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za BET kama msanii pekee kutokea Afrika ya Mashariki. Anaamini ataileta tuzo hii nchini. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.